Hospitali ya Taifa Muhimbili imesema imeanza uchunguzi ili kubaini aliyehusika katika kurekodi na kusambaza video ya aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa, huku pia wakiomba radhi. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha hospitali hiyo Aminiel Aligaesha ameiambia Azam News kwenye mazungumzo maalum na mwandishi wetu Upendo Michael kuwa wamesikitishwa na kitendo hicho ambacho ni kinyume na maadili ya kazi yao.
Tunawahudumia wagonjwa 3,400 mpaka 3,800 kwa siku moja. Na katika kutoa huduma zetu kwa watu wote tunahudumia kwa siku, tunazingatia misingi minne ifuatayo. Kwanza, ni lazima tuzingatie taaluma ambayo inawaongoza watoa huduma kutoa huduma. Lakini pili, wanazingatia maadili. Na tatu, tunapomhudumia mtu aliyekuja hapa, tunazingatia utu wake. Lakini na la nne ambalo pia tunalizingatia ni faragha, kwa sababu kila mtu ana haki ya kupata faragha. Kwa hiyo hiki kilichotokea, sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili tumesikitishwa sana na tunalaani vikali kitendo hiki kilichofanyika cha mtu kuja kurekodi video ya mgonjwa anayepigania uhai wake, maisha yake, na amelazwa katika chumba cha watu wanaohitaji uangalizi maalum, yani ICU. Tunatoa pole kwa familia ya Profesa Jay, mke wake na jamii nzima ambayo imeguswa na tukio hili. Na niwaombe wananchi wanapokuja katika mazingira haya kuheshimu taratibu za hospitali. Makatazo kweli tumeweka kwa sababu kuna watu ni wakaidi na wanafanya hivi kwa sababu zao wanazozijua wenyewe, ndio haya yaliyotokea. Niwaambie tu wananchi kwamba tunafuatilia tukio hili kwa karibu na tunaendelea kuwasiliana na mamlaka husika ili kuweza kubaini chanzo cha picha hii ilipigwaje na ikamfikia Mangi, ili taratibu stahiki ziweze kuchukuliwa.
Kuna tetesi ya kwamba kuna wauguzi pamoja na madaktari wanashikiliwa na jeshi la polisi kufuatia video hii ambayo inasambaa. Hii ikoje?
Hakuna mfanyakazi yeyote wa Hospitali ya Taifa Muhimbili ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tukio hili ambalo limetokea.
Kufuatia hiki ambacho kimetokea sasa hivi, unadhani kuna umuhimu basi wa kufunga CCTV kamera ili kuweza kuepusha haya yanayotokea kama hili ambalo lipo kwa sasa hivi?
CCTV kamera tunazo pia katika baadhi ya maeneo, si maeneo yote, lakini pia ukumbuke kuna faragha kadhaa zinahitajika. Pengine sasa tutaliangalia zaidi kuona namna ambavyo tunaweza tukaweka katika maeneo ambayo pia yanahitaji faragha, lakini ziwekwe kwa namna gani ili kuzingatia kwamba mtu asije akaonekana anatoka sehemu moja anaingia sehemu nyingine hajastiriwa wakati kuna kamera na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kamera katika baadhi ya maeneo tunazo, lakini kuna baadhi ya maeneo hatuweki kwa sababu ya faragha.